Kwanza jamani, Seif na watumishi wote, wafanyakazi wote wa Kagera Sugar, tunahitimisha sasa ziara ya siku nzima ya kutembelea kiwanda hiki na mashamba yake. Na ukweli nilijua kwamba nitaona mambo makubwa kwa sababu niliambiwa kwamba lazima uende huku, kuna mambo makubwa ya kuona, lakini nimeona makubwa kuliko hata nilivyotarajia. Ndio ukweli wenyewe. La kwanza ni kazi kubwa ambayo inafanyika kwenye upanuzi wa mashamba ya miwa. Na Seif, wewe utakumbuka tulikutana Mtibwa.
Sawa sawa.
Nilipita Kilombero Sugar, nilienda TPC, nilienda Manyara. Sasa maneno yangu sio wakati wote yalikuwa ya kidiplomasia kwa baadhi ya maeneo ambayo nilikuwa naona kama expansion ilikuwa haifanyiki. Kuna sehemu nilitumia maneno makali kidogo na najua sio Mtibwa, nilikuwa nazungumza maneno makali kwamba okay, nyie viwanda hivi vimebinafsishwa, haviendelei, kuna mkataba, uzalishaji haujafika kiwango chake. Nilikuwa nafanya vile, inaniwia kusema vile vile pale ambapo nimefurahishwa sana sana, na nikusema ukweli, sasa hivi katika uzalishaji wa sukari kwa hatua zinazokwenda na uwekezaji, Kagera Sugar ni namba moja, no doubt about it. Na inatupa matumaini makubwa sana kwamba lile azma ya ilani ya chama chetu kwamba twende mpaka tani 700,000 ifikapo 2025, kwamba kwa kweli kwa uwekezaji unaofanya hapa na yale ambao najua sasa unafanya Mtibwa, na bahati nzuri Kilombero nimesikia na wenyewe wanaibuka, Bagamoyo Sugar, Mkulazi, naona kwa kweli hilo tutalitimiza. Sasa hilo lengo liko kwenye Wizara ya Kilimo, lakini nashukuru kwamba Seif na timu yako unanisaidia kufikia azma hiyo.
Please. Asante.
Na niseme vile vile kwamba rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, amemsikia mara nyingi anasisitiza kuvutia wawekezaji na kuvutia uwekezaji nchini, kwa sababu itatusaidia kuzalisha bidhaa ambazo tunazitumia na kuuza nyingine nje. Itasaidia kuunda ajira kwa vijana wetu, na ajira ni jambo muhimu sana. Itatusaidia kupata fedha za kigeni na kadhalika. Kwa amekuwa akifanya hivyo, amefanya hivyo sehemu mbalimbali alizotembelea duniani, amekutana sana na wawekezaji hapa nchini. Na maelekezo aliyotupa sisi wote wasaidizi wake ni kuwezesha uwekezaji uongezeke nchini na uongezeke kwa kasi kubwa. Hakuna chembe ya shaka kwamba kama tunataka uwekezaji uongezeke, basi wale ambao tayari wamo ndani na ambao wanawekeza tayari, lazima tuhakikishe kwamba changamoto wanazopambana nazo tunazitatua ili wao wawe ni wasemaji wakuu. Kwa kiasi cha fedha ulizowekeza hapa na matairi haya, matrekta moja dola milioni 1 umesema.
Dola milioni 1.
Mwangalia haya, hatujazungumza mambo mengine. Wewe sasa ukiwaambia wawekezaji wengine, hata wewe ni mwekezaji wa ndani, ukimwambia mwekezaji wa nje kwamba kwa kweli Tanzania ni mahali pazuri pa uwekezaji, watakuamini kwa sababu wewe mwenyewe umewekeza. Kwa hiyo hilo ni kubwa ambalo naliona, na tumekuja kufanya kazi hiyo ambayo Chama cha Mapinduzi, serikali na rais wetu wametuelekeza kuifanya. Kuna jambo moja special kuhusu Kagera Sugar. Special ni kwenda kuchukua vijana wetu vyuo vikuu, na yule mmoja alimkuta wa darasa na wa form 6 hayuko hapa wa form 6, kuwachukua kwanza, kuongea na chuo kikuu cha Sokoine, kuongea na vyuo vikuu kwamba mahitaji yenu ni mahitaji gani, alafu wale vijana mliowachukua mnawafanyia training humu ndani, alafu baada ya kuwafanyia training mnawapeleka tena nje kwa training kwa gharama ya kampuni. Nimeliona hilo limefurahisha sana na natamani makampuni mengi yafanye hivyo. Na matokeo ya ulichokifanya ni mambo mawili. Nimeona hamasa kubwa sana ya wafanyakazi wote. Hapa tumeishia na Edna hapa ambaye mmemuita Iron Lady. Hebu sogea hapo uonekane afu rudi hivi. Iron Lady huyu hapa. Huyu hapa. Basi sana rudi tena hivi kidogo. Huyu hapa kwamba anasimamia hizi kazi zote huku shambani, ndio msimamizi, amefanyiwa training na ametuambia amemaliza SUA, amefanya kazi hapa. Kila mfanyakazi aliyeongea ameongea kwa hamasa ya hali ya juu, motisha wa hali ya juu. Kuna spirit moja iko hapa Kagera Sugar, ni vigumu sana kuipata mahali pengi. Na nakubaliana na yule mwenzangu aliyetangulia kwamba tungependa mimi ninavyoongoza Wizara ya Kilimo nione naongeza hamasa hivyo hivyo na motisha hivyo kwa kufanya kazi, na ndani ya serikali wote tufanye hivyo. Hilo moja nimeliona. La pili, nimekutana na watu wamefanya kazi hapa muda mrefu sana. Wako wengine nilisoma nao, Walikuwa wanasoma engineering, wananikumbusha kwamba tulikuwa chuo kikuu pamoja, wako hapa wanafanya kazi na wamesema wako tayari kufanya kazi mpaka siku ya kustaafu. Maana yake ni kwamba kuna namna fulani ya kukaa na watumishi na wafanyakazi hapa. Kwa kweli hongera sana, hongera sana. Kitu kimoja ambacho naahidi, moja, tutaendelea vile vile kufuatilia ujenzi wa hili daraja ili tupunguze huu upoteaji wa miwa. Kwa bahati mbaya limechelewa, lakini sasa naona kazi inakwenda. Bahati mbaya sana sasa hivi tutakuwa tunapoteza tani 150,000 za miwa ambazo kwa efficiency yenu ni sawasawa na tani 16,000 za sukari. Kwa bahati mbaya tutapoteza hivyo kwa sababu kuzunguka hivi haitalipa kabisa. Hii njia tuliyopita mpaka tukaja huku, kiwanda kiko mbele hapo. Yaani ukivuka mto tu unapata kiwanda, lakini njia ya kuzunguka mpaka kufikia kule ni kubwa sana, ni mbali. Lakini naona kazi inakwenda na mimi nitaenda kuongeza nguvu ili basi hizo tani 300,000 ambazo tayari mmeziweka tayari kwa ajili ya uvunaji mwakani ziweze kuvunwa, kwa sababu zile zitatuingizia zaidi ya tani 30,000 za miwa, na pengo letu la sukari hapa nchini sasa hivi ni tani 40,000, japo mwaka jana tulichukua tani 50,000, lakini kila tunavyoenda lile pengo linazidi kupungua. Kwa hiyo tunaamini mwakani litapungua zaidi, na kama hili daraja litakamilika, basi tutakuwa mahitaji yetu ya kuagiza sukari nje yatakuwa almost yanaondoka, na tutakuwa tunazalisha sukari hapa kwa ajili ya ajira ya vijana wetu. Yaani hawa vijana wengine ambao wanaenda kwenye machinga wangependa, wengine wangependa waajiriwe. Yule kijana form 6 alikuwa anaunganisha mabomba, alikuwa na hamasa kubwa sana, na ananiambia nafurahi hata wanakuja chuo kikuu na mimi nawafundisha kazi hii ya kufanya. Unamwona kabisa yuko proud na kazi yake. Hilo tutalifanya. Sasa la mwisho na kubwa ni kwamba serikali itaendelea kuhakikisha kwamba mazingira ya uwekezaji nchini yanakuwa mazuri. Moja ni kuongeza ufanisi wa utendaji wetu serikalini, kwamba swala ambalo mnatakiwa lifanyike lifanyike kwa wakati. Pili, kupunguza vile vikwazo ambavyo vipo. Tatu, kupunguza msururu wa ofisi ambazo lazima mtu aende ili aweze kukamilisha uwekezaji. Lakini nne, na hili ni muhimu sana, kuhakikisha kwamba mazingira ya uwekezaji, mazingira ya kisera yanatabirika, kwamba hakuna mabadiliko ya haraka haraka ya sera ambayo yatasababisha wale mabenka ambao wanaweza kuleta hela kwa ajili ya kazi hii waogope. Wakikupima sasa hivi, wakiangalia mazingira ya kisera, wakiridhika nayo, wakakupa mkopo, wanahitaji kuwa na uhakika kwamba yale mazingira hayabadiliki badiliki. Serikali itahakikisha kwamba investment environment in the country, policy environment will remain stable and predictable. Itabaki imetulia na itabirike ili watu waweze kufanya mipango, kwa sababu yako mambo changamoto nyingine ambazo tunazungumza, lakini ili swala la kutabirika kwa sera, la utulivu wa sera ni swala moja muhimu sana ambalo tulisema, lakini tutalisimamia sana katika sekta ya sukari, tutasimamia sana katika sekta zote. Once again, Seif, mimi nimeondoka hapa niko extremely inspired sana, na mimi watumishi wa Kagera Sugar wote mmeni inspire kuliko mnavyojua sana. Na wakati kwa sababu tumekuwa tukiongea sana na nikiongea na watu wengi sana namna kuongeza umwagiliaji hapa nchini na mbinu gani tutumie, kwa sababu rais, mheshimiwa wetu rais alituambia hata wakati anahutubia bunge alisema, bwana tu lazima ile azma ya kumwagilia hekta 1,200,000 tuifikie 2025, na sisi tunataka tuifikie. Sasa hapa katikati nimefikiria kwamba tutaandika proposal kupata zile fedha za Global Fund kwa ajili ya environment, ya climate change. Nimeshafikiria, nimeongea na Profesa Razak Lokina wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ataniongezea timu. Nisha identify mtu mwingine ambaye amefanya kazi kwenye maji na private sector aingie, tutengeneze, tuandike proposal, tupate fedha za kutosha. Lakini swala la kupata fedha ni moja, swala la kutumia hizo fedha vizuri ni jingine. Kwa hiyo Seif, wakati natafuta tafuta watu wakuja kunisaidia kufanya kazi, nitapita sehemu nyingi ikiwa ni pamoja na Kagera Sugar. Asante sana.
Kwanza tumefarijika sana kwa ujio wa Mheshimiwa Waziri. Yeye ni waziri mwenye dhamana ya kilimo, na anapokuja waziri mwenye dhamana ya ile sekta ni simini amekuja baba nyumbani. Na hapa tunataka kuhakikisha Mheshimiwa Waziri kama alivyojieleza yeye mwenyewe, imetupa faraja kubwa sisi kama Kagera Sugar na timu nzima kwa yeye amefarijika kuona juhudi kubwa inayofanyika ya vijana wetu, jinsi gani wanavyotimiza ndoto za serikali katika kuhakikisha nchi yetu inajitosheleza katika uzalishaji wa sukari. Hiyo ni faraja kubwa na tunampongeza Mheshimiwa Waziri, aendelee, na tunamwahidi masuala ya sukari Yatakuwa historia naamini kwa muda mfupi ujao. Lakini la pili, tuchukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuendeleza sera za kukuza na kulinda viwanda vya ndani. Katika kukuza na kulinda viwanda vya ndani ndio maana tumeweza kuendeleza kutoa ajira zaidi. Mnaelewa leo Kagera Sugar ni mdau mkubwa katika utoaji wa ajira, ni zaidi ya watu 10,000, sio idadi ndogo. Na lakini la pili, jinsi gani tunavyokuza vipaji vya talent ambavyo tunawachukua vijana kutoka vyuo vikuu mbalimbali nchini na kuweza kuwaendeleza, na leo mmeweza kushuhudia vijana wakijieleza na Mheshimiwa Waziri ameshuhudia na wamemwahidi kuwa hawatomwangusha na wataifanya nchi yetu iweze kujitosheleza kwa uzalishaji wa sukari kwa muda mfupi ujao. Tunaamini kupitia Mheshimiwa Waziri, yeye ni balozi wetu sasa, aweze kueleza wizara zingine au mawaziri wengine waweze kuja na kuweza kujionea. Tunapokuwa tunaona wote kwa pamoja juhudi inayoendelea, tunajialign pamoja na kuikuza nchi yetu kiuchumi na kuifanya nchi yetu iwe katika nchi zinazoaminika katika uchumi. La mwisho labda ni kuweza kumwomba Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa yuko hapa, miradi mikubwa kama hii daima inapata classification za uwekezaji mahiri, na Kagera Sugar ni mwekezaji mahiri, lakini kuna procedure na process inayopitia ambayo kupitia NISC. Kwa hiyo tunamuomba aweze kuweza kuzungumza na serikali kuweza kuhakikisha hiyo process iweze kukamilika haraka iwezekanavyo, kutokana kuna masuala mengi tumekwama tukisubiri hiyo process iweze kukamilika. Okay, kwa uzalishaji wa mwaka huu tunategemea kufikia tani 100,000 za sukari, na kama Mheshimiwa Waziri alivyokuwa ameahidi kuwa daraja litakamilika, tunategemea mwakani, Mungu akijalia, tuweze kuvuka zaidi ya tani 125,000, lakini azma yetu kuvuka tani 170,000 ifikapo mwaka 2024. Kwa hiyo machache, mimi nimshukuru tena Mheshimiwa Waziri na ujumbe mzima na kamati yake.
Kwa hiyo hiki unachokiona ni juhudi za serikali za kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya wawekezaji binafsi kuhakikisha kwamba wanawekeza mitaji yao na mitaji yao inakuwa salama ili iweze kutimiza ile azma ya serikali ya kujitosheleza na upungufu wa sukari ambao tumekuwa tunao kwa miaka mingi. Kwa hiyo kwa upande wa Kagera Sugar, Kagera Sugar ukilinganisha na miradi mingine ambayo tunayo, Kagera Sugar ndio tunategemea iwe ni powerhouse kwa ajili ya kuzalisha sukari nchini, kwa sababu wenyewe bado wana eneo kubwa sana la kufanya upanuzi, kwa maana kwamba ardhi bado wanayo ya kutosha, lakini hawana ardhi, hawana tatizo la maji kama ambavyo unaweza kukuta kwenye maeneo mengine kwamba kuna upungufu wa maji kwa kiasi kikubwa, lakini wenyewe maji yapo ya kutosha, na ndio sababu unaweza kuona sasa kuna uwekezaji mkubwa ambao tumeushuhudia hivi leo. Na tunaposema nchi inakwenda kujitosheleza kwa sukari, kimsingi tuna matarajio makubwa sana kwamba Kagera Sugar itakuwa na mchango mkubwa sana kwa siku za usoni.